Kichwa cha somo kinachoitwa Tumetumwa kutangaza neema kwa kasi. Tumetumwa kutangaza neema kwa kasi. Tuombe. Baba mwema, na kuomba Mungu, nitumie tu kama kipaza sauti, nisionekane mimi bali onekane wewe Baba. Umependezwa nasi kusikia somo lako la leo ambalo umeandaa watumishi wako waweze kulisikia. Tawala vichwa vyetu, tawala nafsi yetu, katuongoze tangu mwanzo wa somo hili mpaka mwisho, na tutakapotoka hapa Baba tuwe tumebadilika. Tunaomba haya kufikie katika jina la mwana wa Yesu Kristo, amina. Nipende kuanza na ushuhuda kidogo. Nyakati kama hizi, miezi kama hii, ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kuanza kujua nilipo sio sehemu sahihi. Yaani niligundua kwamba nilipo nimepotea, wala hahitaji degree kuelewa kwamba nimepotea, bali hata kula ugali na mrenda tu ilikuwa inatosha kunionyesha kwamba nilichokuwa nakiamini sasa hakikuwa kitu husika. Majira haya nakumbuka nilikuwaga nimeishapewa ujumbe kwamba nyinyi mnaabudu sanamu, na mimi nilikuwa ni mpinzani mzuri tu wa kusema hatuabudu sanamu, lakini nilikuwa nikikumbushwa pia kwamba mbona katika amri 10 za Mungu mmezigawa, yaani amri ya 10 imegawanyika mara mbili. Je, hii nayo unahitaji ushukiwe na roho aina gani ili uweze kuelewa kwamba mnaabudu sanamu? Sasa nikasema Mungu anajua. Lakini ilipofika siku ya siku nilielewa. Pamoja na kwamba wakati tukiwa tunajifunza nilikuwa napenda sana kuhoji maswali, ambapo mwalimu wetu aliyokuwa anatufundisha dini kwa wakati huo, ambao wanatambulika kama makatekista, alikuwa akinikemea vibaya sana. Alikuwa akiniuliza kwamba wewe inaonekana umeshaanza kuasi. Yaani inavyoonekana tu wewe unaasi. Na ngoje nikwambie, ilikuwa inafikia hatua ananikemea tena kwa ukali kabisa. Hakuna dhambi iliyo mbaya kama dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Nilivyomuuliza kumkufuru Roho Mtakatifu ni nini, aliniambia kumkufuru Roho Mtakatifu ni wewe kuamua kuhama kutoka dhehebu hili la kwetu na sasa unahamia kwenye dhehebu lingine, hao wanaokudanganya. Hiyo ni dhambi mbaya sana. Kwa wakati wa mwanzoni niliona acha nisimkufuru Roho Mtakatifu kwa sababu mwalimu ameniambia hii ni na kufuru. Kwa hiyo nikaacha kuanzia kipindi kile. Kwa wakati ule nakumbuka nilikuwa bado siwezi kuhoji zaidi ya nilipofikia. Kwa hiyo ni nini nilichofanya? Niliendelea kwenda kanisani. Kwa hiyo ilivyofika kwa mnio nikaendelea na maisha yangu ndani ya kanisa. Lakini kipindi hiki ambacho ni sawa na kipindi hiki ambapo leo nimesimama, nilipata ujumbe mwingine. Wakati fulani tuliitwa mbele tukaambiwa, ilikuwa ni kanisa tu kipindi cha Kwaresma kama hichi, na kipo hata mkiwauliza wanajua kwamba imefika sana wakati wa kufanya nini? Wa kuabudu msalaba. Sasa nikajiuliza, si ndio ile nilikuwa naambiwa? Kuna watumishi wa Baba wa Sabato walikuwa wakiniambia tunaabudu sanamu. Sasa ndipo tunaenda kuabudu nini? Msalaba. Msalaba wenyewe anasimama mtu hapo ameushikilia msalaba. Sasa sisi tunakuja tunapiga magoti, tunaomba, yani ndani ya nafsi zetu tunasuzika kwamba kwa sababu tumefika pale, tumeupigia msalaba magoti, tumeuinamia na tumeubusu, hakika tunatoka hapa tukiwa weupe kabisa kama mtu asiyekuwa na dhambi. Kwa nini nikumbushe haya? Nakumbusha haya ili kuonyesha kwamba Tunao muda wa neema. Muda huu ni wa neema kwetu, ni rehema kwetu kupeleka ujumbe kwa watu wengine wasiojua kule nje, watu wengine ambao wameambiwa kuhama kutoka dhehebu lile na kuingia dhehebu la watu wanaojua ukweli. Hiyo ni kufuru kwa Roho Mtakatifu. Sasa ni wangapi walio kama mimi ambao wameshaambiwa habari kama hiyo na wameacha kabisa, wameona bora tubaki huku huku kuliko kufanya nini? Kumkufuru Roho Mtakatifu. Ni wajibu wetu leo. Sasa kama nilivyosema, kichwa chetu cha somo kimesema tumetumwa kutangaza neema kwa kasi. Fungu letu kuu lilitoka katika Mithali 26 ule mstari wa pili, linasema tukianzia hapo, na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo sababu haimpigi mtu. Sasa hapa tunaelezwa kwamba ikiwa tutaishi kweli kweli kulingana na mapenzi ya Mungu, basi hatupaswi kujazwa na hofu au uoga kuhusu siku ya hukumu. Badala yake tunapaswa kukaribia saa hii kwa hisia ya amani na ujasiri, tukijua kwamba tumefanya bidii kufuata amri na maelekezo yake. Tunapaswa kuamini katika rehema na haki yake na kuamini kwamba Mungu atahukumu kwa haki, akichukua nia zetu, juhudi zetu na mambo yote yanayopaswa kuzingatiwa. Mungu sio binadamu. Ikiwa tu tutafanya yale yaliyokuwa mapenzi yake, tumewafikia watu mapenzi yake na kusudi letu tunalijua hapa duniani. Kusudi letu ni kupeleka Injili, kuwapelekea watu wengine Injili. Iwapo tasababisha katika namna moja au nyingine mtu fulani kufurahi sehemu fulani, iwapo tasababisha dunia hii kuwa sehemu salama na makazi salama ya wanadamu, hakika unayo thawabu kuu kwa Mungu wetu. Iwapo tutaishi katika njia iliyo haki, hakika Mungu wakati tunapoikaribia ile hukumu, tutakuwa na ujasiri mkubwa sana wa kusimama tukiamini kwamba wokovu kwangu ni hakika. Mfano tu mdogo, wanadamu tumeumbwa katika namna ya tofauti sana. Wala hahitaji sayansi ya namna fulani kuelewa kwamba jambo fulani umetenda, ulilolitenda sio sawa. Yaani hata kama utasimama leo mahakamani na umejua nafsini mwako, unajua kabisa kwamba mtu fulani nilimtendea isivyo, lakini ukisimama kwenye mahakama hizi za kidunia kwa namna fulani ambayo unaielewa, ukafanya namna yoyote unayojua, mkaongea na wakuongeleka, na mwisho wa siku hiyo kesi ukawa umeshinda, nafsi yako itakuwa inakusuta daima. Na hata unapokaribia, kama usipotubu na kuomba msamaha kwa mtu yule uliyemkosea, hakika nakwambia hata siku zako zinapokaribia, nafsi itazidi kukusuta, nilifanya jambo fulani ambalo halikuwa jambo zuri mbele za Mungu. Na wanaofanya mahospitalini, wahudumu wa mahospitalini, nafikiri wengi wanajua, hata ukiwa ni mtenzi wa vitu ambavyo havikuwa vizuri, kuna wakati unapofikia masaa yako ya mwisho duniani, huwa kuna weweseko kwa baadhi ya watu, wanaweweseka na wakati mwingine wanawataja mpaka watu ambao waliwafanyia makosa. Ile ni nini? Ile inatukumbusha kwamba kuna wakati hatukusimama ilivyostahili. Lakini habari gani kwa mtu mmoja au mtu yeyote ambaye alikuwa ni mtu mzuri na mwema kwa watu, hata anapokuwa kitandani akiwa naumwa, kuna nafsi namwambia kwamba hakika nimetenda yaliyo mema duniani, na hata sasa Baba akiruhusu nilale, moyo wangu hauna dukuduku. Na mtu huyo hata wakati mwingine mnapomtembelea, labda alikuwa anaumwa, unapomtembelea ukifika, yani wewe umeenda kumuona mgonjwa, lakini mgonjwa yule wewe mzima, yeye ndo anakutia moyo. Niliwahi kutembelea familia fulani ya mshiriki fulani, mama yao alikuwa anaumwa, lakini mama yule ni mshiriki wa hapa hapa Mbezi, nakumbuka. Mama yule Tangu ujana wake nilivyopewa historia, alikuwa ni mwimbaji wa kwaya na mama yule ametenda mambo mengi mema. Wakati yule mama akiwa anaugua, alikuwa ni mzuri sana wa kuwatia moyo watu, hata wale wanaomtembelea. Na wakati mwingine aliyemtembelea alijihisi yeye ndo anaumwa na sio yule mama, kwa sababu mama alitoa ushuhuda mzuri na kutia moyo, kwa sababu nafsi yake namshuhudia kwamba hata nikilala leo kuna jambo nimelifanya jema duniani. Je, ndugu yangu, wewe zitakapofika saa una cha kujivunia mbele za Mungu? Mimi itakapofika saa kama hizo, nina lolote la kujivunia mbele za Mungu? Nina wakati fulani hata unapofikia, kuna watu wanatamani kwamba hata wakifa hakuna shida, ila kuna mtu anatamani apewe nafasi ya kuishi kwa sababu anahisi sasa ndo wakati wa kuambia watu yaliyokuwa mapenzi ya Mungu, ila nafasi hiyo inakuwa imefungwa kwa wakati huo. Neema kuna wakati inakoma, na inapokoma sasa hapo ndo tunaanza kutangatanga. Kwa nini tunahitaji neema? Ni kwa nini tuhitaji neema? Ni kwa sababu tumeanguka dhambini. Tulianguka dhambini kupitia kwa mzazi wetu wa kwanza Adam, na sasa tunahitaji neema itokayo kwa Yesu Kristo ili tuweze kuongolewa. Msomaji wangu, naomba nisomee kitabu cha Warumi 5 mstari wa 12 mpaka 21.
Warumi 5:12 mpaka 21 inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. 14. Lakini mauti ilitawala tangu Adam mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adam. Aliye mfano.
Komea hapo tafadhali, tutaendelea. Tunaambiwa Mtume Paulo anatuambia ujumbe huu kwamba kwa mtu mmoja dhambi imeingia ulimwenguni. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia. Na sasa tunakumbushwa, ukisoma hiyo 12 mpaka 14, hata wale waliokuwepo kabla hata sheria ya Musa, tunaambiwa kwamba tumeingia katika dhambi. Hii dhambi ni dhambi tulioingizwa na uchaguzi wa baba yetu Adam tangu mwanzo. Kwa sababu tumeingia katika dhambi, dhambi hiyo imemgusa kila mtu aliyezaliwa na mwana wa Adam. Kila mtu ameingia katika hiyo dhambi. Msomaji, tuendelee.
Tarudia kuanzia 15.
15.
Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. 17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. 18.
Hapo, tukomea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunazidi kusisitizwa kwamba ingawa dhambi ya Adam ilileta kifo kwa wanadamu wote, neema ya Mungu kupitia Yesu Kristo imekuwa ni kubwa zaidi.
Neema hiyo inaweza kuwaondoa watu katika hukumu ya kifo na kuwapa uzima wa milele. Hilo ndo sisitizo lililopo, kwamba neema ya Yesu Kristo imekuwa ni kubwa zaidi ya kifo kilicholetwa na Adamu, na hivyo kwa neema ile tunaweza kupata uzima wa milele. Yesu Kristo kwa sehemu hii anaonekana kama Adamu wa pili ambaye kwa utii wa kifo chake msalabani amefungua njia ya wokovu kwa wanadamu wote. Tuendelee.
19. Kwa sababu kama kwa kuwa si kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. 21. Ili kwamba kama vile
Tukomee hapo. Paulo anasisitiza, anaeleza kwamba sheria ya Mungu ilikuwa na lengo la kuonyesha dhambi za wanadamu. Sheria imetumika kama kioo cha kuweza kujua kwamba hapa nimekosea. Lakini pale ambapo dhambi iliongezeka, mwandishi anasema pale ilipoongezeka dhambi na neema pia imefanyeje? Ilijaa zaidi. Kwa dhambi kuongezeka, dhambi kuzidi kuongezeka, neema pia ilijaa zaidi. Tumalizie fungu la 21.
21. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ingawa dhambi ilitawala kifo, neema ya Mungu inatawala haki na uzima wa milele. Hilo ndio neno ambalo inabidi tulifahamu. Ingawa dhambi ilitawala kifo, lakini neema ya Mungu inatawala kwa haki na uzima wa milele. Mungu siku zote ametusisitiza kwamba kila apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ulipanda mema, utegemee kuvuna mema. Ulipanda mabaya, tegemea kuvuna mabaya. Lakini kanuni zipo zinajulikana kabisa hata kifizikia. Kile tunachokitenda ndicho tutakachovuna. Wanasema usipande muhogo ukitegemea kuvuna muhindi. Akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Tukisoma Ufunuo 7 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Msomaji, naomba utupitishe kwenye Ufunuo 7 mstari wa 3, mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Ufunuo 7 mstari wa kwanza mpaka wa tatu inasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
Ndio.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, akiwa na mhuri wa Mungu aliye hai, na akawaita kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari. 3, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hadi tutakapokwisha kuwatia mhuri watumishi wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasisitizwa, tumeona ukuu wa Mungu. Tumeona ukuu wa Mungu kwa watu wake, kwamba kuna malaika wanne wamesimama katika pande kuu nne. Kama tunavyojua, pande kuu nne za dunia zinajulikana, kuna kusini, mashariki, magharibi na kaskazini, si ndio? Sasa ndivyo ilivyo, hao malaika wanawakilisha pande zote za dunia hii. Na hao malaika kama ilivyonenwa katika mstari wa kwanza hadi wa pili, ni kwamba wameshikilia pepo. Kwa sehemu fulani pepo ni majanga, Yaani hawa malaika wameshikilia majanga ambayo yanapaswa kuipata dunia. Hao malaika wanne, kwamba tupigwe kila sehemu. Lakini anakuja malaika watano, anapanda kuelekea jua, akiwasihi kwamba msifanye hivyo. Kwa hiyo malaika walikuwa tayari kufanya mapigo iwapo tu kila mtu, hata angekuwa hakuna neema fulani, unavyotenda dhambi unapata pigo lako. Kwa hiyo wale malaika wameshikilia nguvu zile za asili. Kuna matetemeko, kuna upepo mkali, kuna vimbunga vya kila aina. Lakini kuna malaika watano anasimama anasema, msiachie hivyo vitasa, msiviachie kwa sababu muda ungalipo, msiviachie mpaka pale tutakapokwisha kutia muhuri wale walio wa Bwana. Kwa malaika huyu anasisitiza na kuonyesha kwamba Mungu wetu siku zote anatupenda. Hawezi akakubali kuachia na sisi tukaangamia. Lazima atie muhuri wale walio wake wajulikane, ili yanapotokea majanga haya walio wa kwake hawapaswi kuyapata. Siku zote tunachokifanya, tuna haki ya kumtegemea Mungu, tukijua kwamba siku ya siku kwenye majanga ambayo yatakuwa yanapata ulimwengu, hatuna haja ya kuanza kulia kwamba mbona na mimi nimekumbwa, mbona na nini. Lakini tunao muda wa neema wa kuweza kufanya haya yote. Ukisoma fungu letu kuu kama lilivyosema kwamba kama vile mbayuwayu anavyoruka, sema Mithali 26 mstari wa 2, kama mbayuwayu anavyoruka. Msomaji wetu tusomee. Kama mbayuwayu katika kuruka kwake.
Okay, nitasoma kutoka kwenye Kiambaza.
Ndio.
Kama shomoro katika kutangatanga kwake, na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpati mtu.
Kadhalika laana isiyo sababu haimpigi mtu. Mbayuwayu anaelezewaje? Wale ambao wamekaa, sijawahi kuona mbayuwayu kwa Dar es Salaam, lakini inawezekana kweli ni ndege fulani hivi ambaye sisi kule vijijini tulikuwa tunamfahamu sana namna yake ya urukaji. Ndio nilitamani sana somo letu likae hapo. Mbayuwayu ana staili fulani ya urukaji. Nafikiri hata Wamarekani wameiga ndege fulani ambazo pia zinaruka kama mbayuwayu. Yaani unaiona kama inakuja kama inakuja, lakini ina namna fulani ya kudivert. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwa mbayuwayu. Mbayuwayu unaweza ukamlenga na jiwe ukajua sasa lile jiwe linafanyeje, linampiga, lakini ana namna fulani ya kimadaha sana, anaweza kufanya kulikwepa lile jiwe na lisimpate. Hivi ndivyo ilivyo kwa laana. Laana zipo. Laana zipo nzuri na ambazo haziwezi kumpata mtu, na kuna laana ambazo zinapaswa kumpata mtu. Labda nitoe tu mfano. Wakati fulani familia yangu kwa sehemu kubwa ni wa upande wa pili, na wanakuwa wanaamini pia kuna kuwaombea wafu. Sasa walivyoona kwamba mimi na ndugu zangu na kaka yangu ambaye alitangulia kwa kuijua imani hii ya Kisabato, na namshukuru Mungu kwamba yeye na familia yake ndio walikuwa wakinipa neno, ingawa kwa wakati huo sikuwa tayari mpaka wakati ambapo Roho alinena na mimi, nilikuwa nikipata huo ujumbe. Sasa wapo pia na watu wengine najua ambapo wanajua kabisa imani hizo, wao wanaombea wafu na wanapeleka pesa kwa kiongozi wao wa kanisa, na ibada inaitishwa ndani ya nyumba hiyo au familia ile na kuwaombea wafu. Sasa hata mimi nakumbuka mwaka jana tu ilikuwa ni ibada ya kumwombea marehemu baba. Sasa bahati nzuri niliwaambia kwamba kwenye hiyo ibada nafikiri mimi nisihusike katika namna au moja au nyingine, nyie fanyeni. Ila hii ilikuwa inatusumbua tangu mwanzo.
Hata majirani walikuwa wakija wakati mwingine wanasema, wewe Pius hukupaswa kuifuata imani hiyo. Ona sasa mnavyomfedhehesha baba yako. Hata wewe unataka kukataa kuja kumwombea baba yako, na wakati inajulikana kabisa baba yako alikuwa ni kipenzi chako mkuu sana. Sasa inawezekanaje? Nikawaambia imani yangu inaniambia aliyelala usingizi wa mauti hana kumbukumbu. Imani yangu inaniambia kwamba aliyelala usingizi wa mauti hana kumbukumbu kuhusu chochote kinachoendelea duniani. Hata tukimwombea hatuwezi kumsogeza sehemu fulani, atahukumiwa sawa sawa na alichokitenda hapa duniani. Kwa hiyo hatupaswi kumwombea. Wengine walikuja wanasema, wewe umeitwa jina la Pius ambaye ni mama yake, mama yako mzazi. Baba yake huyu alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mwalimu mzuri sana wa dini. Dini yenyewe ndio hiyo tunayoizungumzia. Sasa wewe huoni kwamba hata huko aliko Pius anavyokuona anasikitika, anaona kabisa kwamba umepotoka. Niliwaambia hiyo haiwezi kuleta athari yoyote hata huyo Pius kama mnavyoamini, lakini kumbuka siku zote huyo Pius mwenyewe amelala usingizi wa mauti, na yeye anasubiri hukumu siku ya mwisho. Na niwaambie tu kwamba hata akisikitika kama mnavyohisi kwamba nitalaaniwa, sitalaaniwa. Kwa hizo ni laana ambazo kimsingi haziwezi kumpata mtu. Wapo watu huko duniani wasioujua ukweli huu, wakiamini kwamba wale waliolala wapo wanawaona. Sasa ni wajibu wetu kuwapelekea ujumbe kwamba watu hawa hawana chochote wanachokijua kuhusu duniani, wala hawawezi kukulani wala kufanya jambo lolote juu yako. Na naweza tu nikatoa mfano wa kisa au laana ambayo inaweza kumpata mtu. Wakati nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana kuwa, mnisamee, ni mtu wa visa vingi sana. Nilikuwa napenda sana kwenda shambani na mama yangu. Mama yangu alikuwa na mama fulani ambaye ni rafiki yake, walikuwa wanakuja kupalilia ulezi. Ulezi una namna yake ya kupaliliwa. Kwa hiyo wakati wakipalilia, yule mama ambaye alikuwa ni rafiki ya mama yangu alikuwa anapenda sana kumpa taarifa ya magumu anayopitia katika familia yake. Nakumbuka nilikuwa kipindi kile kwenye miaka 8 9 hivi, na nilikuwa nawasikiliza sana. Yule mama alikuwa akilia siku zote akisema kwamba ndani ya familia yangu kijana wangu mkubwa amekuwa mwiba sana kwangu, wakati wote ninapata kipigo kikubwa na kizito sana, sijui hata kosa langu ni nini. Nimejaribu kumsihi asinipige, lakini hajanielewa. Mke wake amekuwa pia ni kinara wa kumchochea yule kijana na kunipiga, lakini nimewasihi pia, nimejaribu sana kuambia dhambi hii isiwapate, lakini imeshindikana. Sasa nimefikia mwisho. Nilichokipanga ni kwamba watazaa watoto watano, watoto watano wa kiume bila kuwa na binti hata mmoja, na hao watoto lazima wanijibie kabla sijaondoka duniani, nione wakijibu vile vile nilivyokuwa nikitendewa. Rafiki zangu, kilichofanyika siwezi kuamini. Wale vijana, kijana mkubwa alivyoanza kufikisha miaka kama 12 pale kijijini aligeuka mwiba, akifuatiwa na mdogo wake. Na wakati huo mama yake aliendelea kuzaa. Bahati mbaya au nzuri, akazaa mtoto wa kike hapo katikati kama mtoto wa 4, lakini yule mtoto hata siku moja kumaliza akawa amefariki. Vijana walitimia watano kama yule mama alivyokuwa akinena. Ni nini kilitokea? Wale vijana wakubwa wa mwanzo, kwa macho yangu tukishuhudia, waligeuka kuwa mwiba kijijini. Walikuwa ni wazuri sana wa kuiba, na wakati mwingine Hata wakikukuta usiku wanaweza wakakuzuru. Tabia ile iliendelea na waliogopeka kwenye minada siku zote. Ukiona tu yule kijana yupo kwenye mnada, shikilia pesa zako. Kule vijijini kunakuwa na minada, shikilia pesa zako, make wakati usioujua unaweza kujikuta huna pesa. Kwa vijana walikuwa ni magaidi, na vijiji vyote jirani waliwatambua kwamba hawa ni magaidi. Walikuwa wakishikwa, wanapigwa, wanafanyiwa kila aina ya mateso, lakini hawakukoma. Na walichofanya, walianza kumpiga na baba yao. Walimpiga sana baba yule hadi ikafikia yule mzee, kwa sababu alivyokuwa anapigwa, mke pia alikuwa anachochea, mpigeni sana. Kwa alizidi kupigwa. Nakumbuka yule mama alikuwa akimwambia mama, mama yangu, wana ndo sasa wanatekeleza nilichokuwa nikitaka. Mama alimsihi, naomba ujaribu kumsamehe. Akasema hapana, nilikuwa na wakati ambao niliwaambia wasinifanyie haya, lakini hakuna mtu aliyesikia. Kwa hiyo yule baba aliendelea kupata kipigo ndani ya familia yake, hakuwa na usemi wowote, na mwisho wa siku walimfukuza ndani ya familia. Kwa wakabaki wao na mama yao. Siku ya siku mzee yule akiwa sehemu mbali kidogo na nyumbani kwake, alisikia kwamba mke wako yuko sehemu fulani kwenye kilabu cha pombe, wanacheza huko na wanaume wengine. Yule mzee alitoka huko na wivu wake umempanda kichwani, alikuja na sime. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi, sikuwepo, lakini mke wangu alikuwa ananikumbusha kwa sababu tukio hilo limetokea wao wakiwa wanatoka kanisani. Wakati ananiambia, nilimwambia mimi naijua historia ilivyokuwa, chanzo cha hayo ilivyokuwa. Kilichotokea ni kwamba yule baba kwa namna moja au nyingine alimkuta mke wake kweli akiwa kwenye klabu ya pombe na alimtoa. Alivyomtoa nje, alimwambia twende nyumbani. Mwanamke aligoma kwenda nyumbani. Yule baba alitoa ile sime na kumchoma huko kifuani mpaka sime nafikiri ilitokea nyuma. Yule mama alianguka pale pale na hakuwaishwa hospitalini kwa sababu hospitali zenyewe kwanza zilikuwa mbali. Kwa hiyo alidondoka na kufariki pale pale. Ndipo mama yule alisema, sasa yametimia na sasa naweza kufa kwa amani. Yule mama kweli hakuchukua siku nyingi, alifariki. Mzee wake akiwa ameshikwa, amepelekwa, amehukumiwa kifungo cha maisha. Ndivyo hukumu ilivyokuwa, lakini bahati nzuri au mbaya hakikuisha hicho kifungo cha maisha, alitoka gerezani. Alivyotoka hakukuta kijana wake hata mmoja, wote wameshaelekea hata sehemu ambazo hazijulikani. Kwa alikuta nyumba yao pia ni kama zimeishaisha, ni kama zimedondoka, na mzee yule aliuza lile eneo na kuondoka. Sasa kisa hiki kinatufundisha nini? Kuna laana ambazo zinaweza kumpata mtu na zikaleta madhara. Ndiyo hizi laana za kuwapiga mfano wazazi. Lakini Mungu ametukumbusha. Ukisoma Isaya 1 mstari wa 18 inatuambia kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Hii maana yake ni nini? Kwamba tunao wajibu sasa wa kuwatembelea watu wa aina hii. Yule mzee najua sehemu yoyote alipo ni kwamba yeye sasa alishakata tamaa, anahisi amelaaniwa, lakini tunaambiwa neema imezidishwa kwetu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya wingi wa dhambi, neema pia imefanyeje? Imezidishwa. Mtu yule yule anaweza kufanya toba na akamrudia Mungu, lakini tu ni watu wamekosekana wa kumfikishia ujumbe. Sasa ndio maana agizo letu kwa leo ni kuhakikisha tunawafikia walio wengi huko nje na kuwafikishia ujumbe kwamba Ingawa dhambi unahisi una dhambi nyingi, lakini bado una kipindi cha kufanya toba na kumrudia Mungu. Na mambo yote yaliyopita sasa, utakapomrudia Mungu, yote tabaki kama historia. Na wakati wa uzima wa milele, hakika jina lako pia litakuwa kwenye kile kitabu cha uzima wa milele. Sasa ni jukumu letu tukitoka hapa tujue tunao wajibu wa kuwafikishia watu ujumbe. Na wakati mwingine hata nilikuwa natamani darasa la SS au viongozi wa SS kwenye dodoso letu wangeongeza kipengele fulani kwamba ni wangapi wametuma ujumbe wa matumaini kwa watu, kwa sababu dunia imebadilika, teknolojia pia imebadilika. Kwa hiyo wakati fulani, zamani tulikuwa tunao muda wa kwenda kuwatembelea watu, lakini sasa sio lazima uende kumtembelea mtu. Unaweza kushika simu yako na kutuma ujumbe. Kwa hiyo ni bora pia tusisitizo kwa hilo kwamba tunao muda wa kufanya vitu kama hivyo. Tumia watu ujumbe wa matumaini. Yawezekana kuna rafiki sehemu fulani anapitia magumu ambayo hawezi kueleza, lakini utakapomtumia ule ujumbe, ule ujumbe unaweza ukamtoa kwenye mawazo ambayo alikuwepo. Yawezekana hata alikuwa kwenye mawazo mabaya ya kutaka kujiondoa duniani, lakini ujumbe wako ukawa umemuokoa. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba watu kama hao wapo na tunaishi nao. Hakikisha kwamba wakati mmoja unatuma ujumbe kwa watu kama hao. Sasa ni wakati ambapo adhabu na matokeo mabaya ya matendo mabaya yanaweza kupunguzwa sana au hata kuzuiwa katika kupitia toba, mabadiliko ya kweli na kukumbatia kanuni za ukweli na haki. Tutakapofanya hivyo, kuna watu waliokuwa wapotee sehemu fulani watafanya toba na kumrudia Mungu. Tunacho kipindi cha baada ya neema ambacho kitakuwa ni kipindi kigumu sana. Sasa hichi ndipo sasa Mungu anaanza kufungua vitasa vyake na kuruhusu malaika wale wanne waliokuwa wamesimama pande kuu nne za dunia waanze kuachia ghadhabu zao. Msomaji, unaweza kutupitisha katika Waebrania 3 mstari wa 7. Tuambie inasemaje?
Waibrania 3 mstari wa 7 inasema, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mkisikia sauti yake, msiifanye mioyo yenu kuwa migumu kama wakati wa kuasi, siku ya kujaribiwa katika jangwa.
Ina. Kwa hiyo kama tukisikia sauti yake, tunao wajibu sasa. Kwa hiyo ni wakati mzuri tusome Ufunuo 5 mstari ule wa kwanza.
Ufunuo 5. Ufunuo 5 mstari wa kwanza anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mihuri saba.
Mstari wa kwanza. Ndio.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani anayestahili kukifungua kitabu na kuivunja mihuri yake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua kitabu hicho wala kukitazama. Na
Komea hapo. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Nani aliyeketi katika kiti cha enzi? Ni Mungu ameketi katika kiti cha enzi. Na kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri. Kitabu kile kimeandikwa majina yetu. Kitakuwa kimeandikwa majina yetu iwapo tumefanya sawa sawa na mapenzi yaliyokuwa ya Mungu. Hebu tusomee Yeremia 4 mstari wa 18 mpaka 26. Yeremia 4 18 mpaka 26.
Yeremia 4
Yeremia 4 18 mpaka 26.
anasema, njia yako na matendo yako yamekupatia haya, huu ndio uovu wako, kwa maana ni uchungu Hakika unafikia hata moyo wako.
Ndio.
19.
Ndio.
Mtima wangu, mtima wangu, naumwa katika moyo wangu wa ndani. Moyo wangu umefadhaika ndani yangu, siwezi kunyamaza. Kwa sababu umesikia, ee nafsi yangu, sauti ya tarumbeta, mshindo wa vita. 20.
Tukomee hapo. Fungu hili linayo maelezo ambayo Yeremia alitamani sana tuyasikie, kwamba anabainisha kuwa mateso na maangamizi yanayowakumba Israeli ni matokeo ya maisha yao ya dhambi na uasi dhidi ya Mungu. Hiyo ni sisi pia tunaaswa kwamba mateso yote tunayopitia ni kwa sababu tumemwasi Mungu. Anasikitika sana Yeremia, anasikitika kwa ajili ya taifa lake na anajisikia kuumwa moyo kwa sababu ya yanayotokea. Tusome 20 na 21.
20. Uangamivu baada ya uangamivu umetangazwa, kwa maana nchi yote imeharibika. Hema zangu zimetekwa nyara ghafla, na mapazia yangu katika dakika moja. 21. Nione bendera hata lini? Nione bendera hata lini, na kuisikia sauti ya tarumbeta? 22. Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa.
Amina. Yeremia anazidi kueleza kwamba jinsi uharibifu unavyotokea ghafla. Anasema kwa majeshi ya adui yanavamia nchi na kila kitu kinachomwagwa. Anashangaa na kusikitika kwa sababu ya uharibifu huo. Lakini pia Yeremia anasisitiza kuwa watu wa Israeli wamekuwa ni wajinga na hawajui njia ya Mungu. Anaeleza jinsi Mungu anavyotupa hukumu yake kwa kuleta uharibifu mkubwa. Lakini pia nchi inakuwa ni tupu, miji inaangamizwa na hata mbingu hazina nuru. Taswira hii inaashiria ghadhabu ya Mungu na uharibifu mkubwa wa kiroho na kimaumbile ya dunia. Mungu ni mwenye haki na atahukumu dhambi. Israeli ilikuwa imeasi na kumwacha Mungu na hivyo hukumu ilikuwa ni haki yao. Yeremia anajuta na kuhuzunika pia kwa ajili ya taifa lake, akionyesha moyo wa huruma na upendo wa watu wake. Lakini pia ametoa onyo kwa wote wanaomwacha Mungu na kufuata njia za dhambi. Lakini anatuasa kurejea kwa Mungu na kuepuka hukumu. Rafiki yangu, natamani tujue kwamba kipindi tulicho nacho kina ukomo. Tunapaswa kuacha njia zetu mbaya ambazo zinaweza kutupelekea kuangamia na tuweze kumfuata Mungu. Tumrudie Mungu. Msomaji, unaweza kutusomea fungu letu la mwisho la Ufunuo 6:14 mpaka 17.
Ufunuo 6
Ufunuo 6:14 mpaka 17.
fungu la anasema, mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. 15. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango usitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi, na kwa hasira ya mwana-kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kuistahimili?
Komea hapo. Tunaaswa kwamba kuna kufunguliwa kwa muhuri wa sita katika kitabu hicho cha Ufunuo. Lakini pia inatoa taswira ya siku za mwisho na hukumu ya Mungu kwa ulimwengu. Ukisoma lile fungu la ule mstari wa 14, Yohana anaelezea kuwa mbingu itatenganishwa kama kitabu kinachofungwa na milima na visiwa vitasukumwa kutoka mahali pake.
Hii inaashiria mabadiliko makubwa ya kimaumbile na kuvurugikwa kwa ulimwengu kwa sababu ya hukumu ya Mungu. Lakini pia ukisoma ule mstari wa 15 inasema watu wa kila daraja, ikiwa ni pamoja na wafalme, viongozi, wanajeshi, matajiri na watu wa kawaida, watajificha katika mapango ya milima, wakimuomba mlima na mwamba uangukie na kuwaficha kutoka kwa uso wa yeye aliye kiti cha enzi. Lakini sina imani kama sisi ambao tulikuwa wacha Mungu tutakuwa pia tukiomba milima ituangukie. Tutakuwa na nafasi ya kushuhudia yale ambayo tuliyajua tangu mwanzo kwamba hayana budi kutokea. Na kwa sababu nafsi zetu zitakuwa tunatushuhudia kwamba tumetenda yaliyo mema, basi hatutakuwa na muda wa kuomba kwamba milima niangukie unifunike kwa sababu nimetenda yaliyo maovu. Lakini pia fungu letu lile, mstari wetu ule wa 16, tutakapokuwa tunaita milima ituangukie, yeye aliye kiti cha enzi kwa ghadhabu ya mwana kondoo, wanajua kuwa siku kuu ya ghadhabu yao imefika na hakuna mtu awezaye kusimama. Hii inaashiria kuwa hukumu ya Mungu ni ya mwisho na haitakuwa na kuepushwa. Kwa hiyo hukumu ni hakika itatupata. Sasa rafiki zangu, tunao ujumbe ambao ulitupasa kupeleka au tumetumwa sisi kupeleka neema kwa kasi. Leo ni siku ya redio ya AWR, redio yetu ya Kiadventista ambayo sasa inatimiza miaka 22. Wanao ujumbe wa kutaka kuwapelekea watu. Kama huwezi kuhubiri, kama huwezi kusimama sehemu fulani wewe ukahubiri, basi kuna namna ya kuwafikia watu wa Mungu ukawapelekea Injili. Kwani utaipataje? Ni kuchangia redio yetu ya AWR ili iweze kusimika transmitter zake katika sehemu tofauti tofauti. Na wakati huu sasa walikuwa na mpango wa kusimika transmitter mpya, lakini pia wanao mpango wa kufungua masafa mapya kwa mikoa ya Rukwa na Katavi, bila kusahau mpango wa kununua na kugawa redio kwa kila familia katika mikoa ya Mtwara, Lindi, Pwani, Morogoro, Arusha, Tanga, Ruvuma na Kagera. Ndipo sasa utasimama ukijua kwamba mimi nimetenda yaliyokuwa mapenzi ya Mungu. Wakati ule ambapo wale watumishi wa Baba watakapokuwa wakipokea taji zao, nina imani hata wewe utapokea taji ile, na watu fulani watasimama sehemu fulani wakikwambia asante kwa sadaka yako, kwa sababu ulisababisha nikaokolewa. Nilikuwa niangamie, lakini kwa sadaka yako uliotoa kuchangia kituo kile cha AWR umesababisha mimi naye leo nimeupokea uzima wa milele. Unapopanga kutoa injili au kupeleka injili sehemu yoyote, tukumbuke pia kituo kile. Dunia inaenda kasi. Dunia ipo kasi sana. Na hivyo tunaambiwa kwa sababu pia dunia iko kasi, dhambi zimezidi kuongezeka, lakini pia neema inazidi kuongezeka zaidi. Kwa panga kutoa kidogo ulicho nacho, sio lazima toa kile ambacho unahisi kabisa hiki nina wajibu wa kupeleka sehemu fulani, mtu fulani aongolewe. Rafiki, kama ukifika sehemu za magereza, bahati nzuri mwaka jana pia tulikuwa na mama Masururi tukienda kuwatembelea magereza na watu wengine, tuliona ni namna gani watu walivyo na kiu ya kujua neno la Mungu. Kwa hiyo hata leo usipowafikia AWR, yupo Mama Mary Kisaka, yuko Mama Rose Mlinda, Rose Mlinda hospitalini, Mama Mary Kisaka yupo magereza. Changa kile chochote ulichonacho, watu wale nao pia wapewe injili. Watu wale wanatamani, wana kiu sasa ya kumrudia Mungu. Wengine wapo katika hatua mbaya sana, lakini wakipewa tumaini hilo, watu wale wataongolewa, na siku ya mwisho watakuja kukushukuru wewe. Yawezekana wewe utakuwa hujafika kuwaona, Lakini siku hiyo watakwambia sadaka yako au mchango wako ule ulisababisha leo mimi naye niko hapa. Isingekuwa ule mchango nisingekuwepo hapa. Wakati mchungaji akisogea mbele kutupa ombi na kwaya yetu ikisimama kwa wimbo wa mwisho, panga kujihusisha. Panga kujihusisha kupeleka injili ya Bwana kwa watu wasiomjua. Usikubali kupitwa. Usikubali wewe ubaki kuwa tegemezi. Tunao wajibu wa kupeleka injili. Kuna watu wana kiu kule nje. Mimi nakumbuka hata kaka yangu alikuwa akiniambia maneno mengi sana. Wakati ule nilikuwa na dharau, lakini ule ujumbe ambao alikuwa akiniambia kuhusu Sabato ndio umesababisha pia na mimi nimekuwepo huku. Inawezekana hata nisingejua kwamba tunaabudu sanamu, lakini kwa sababu alikuwa siku zote akinong'oneza, leo hii niwaombe washiriki wenzangu tulio katika safari ya kuenda mbinguni tushiriki
kama ambavyo wito umetolewa. Nione wale ambao wanasema, Bwana, kwa kadri utakavyonibariki ili niweze kushiriki katika kupeleka ujumbe kwa kuchangia redio wa Adventista Sabato ulimwenguni. Kama kuna mtu anasema kwa kadri ambavyo Bwana amenibariki, naomba Bwana anitie nguvu na anisaidie niwe miongoni mwa watakaochangia. Tunyooshe mikono sasa, na kama inawezekana tuweze kusimama. Na tunaposimama katika mchana tunaenda katika maombi, kwa sababu tuko katika ibada. Tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa sababu ya wokovu ambao Baba umetupatia. Nasi Baba tunakuabudu. Unastahili kutegemewa, nasi Baba tunakutegemea kwa sababu unategemeka. Wewe na wewe pekee ndiye Mungu, hakuna mwingine isipokuwa wewe. Katika mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo, Baba tunakuja mbele ya kiti cha neema kwa ujasiri, tukiomba utupatie neema na rehema, kwa sababu Baba ni wakati wa mahitaji. Ninalileta kutano hili mbele zako, kila aliyesimama kwa miguu yake miwili, walioko nyuma na waliopita mbele, ninawaweka mikononi mwako. Baba, ninakusihi kwa unyenyekevu mkubwa kwa ajili ya wito wa somo la leo ambao Baba umetupatia wito wa kutukumbusha ya kwamba tunao wajibu wa kupeleka ujumbe wa neema kwa ulimwengu unaoangamia. Baba, tumesikia ujumbe huu na Baba tumejitoa tukikusia kwamba utusaidie, ukatupatie moyo wa ukarimu na ukatubariki, tutoe sadaka zetu kwa ajili ya redio ya Waadventista Sabato ulimwenguni. Na Bwana, kila atakayetoa ukambariki. Asante Mungu wetu. Lakini mchana wa leo, wana na binti zako tumekuja kwa ibada, tumekuja jinsi tulivyo, wajua kuingia kwetu na kutoka kwetu, kwa sababu katikati ya wiki njia zake hazikwenda vizuri. Kama kuna mmoja Baba yuko katika mapambano ya ushindi wa dhambi, Baba ninamweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Hurumia watu wako, samehe maovu na makosa ya watu wako, na anayepambana Roho wako Mtakatifu akae ndani yake ukamshindie. Lakini mchana wa leo wito umetolewa wa wale ambao wanapitia changamoto katika maisha, wa wale ambao wana mahitaji, wana malengo, wana mipango yao, wale ambao wana mizigo katika maisha yao, ya kwamba wanatamani uingilie kati na wapite mbele, na watu wako wamepita mbele. Sasa Baba, ninakushukuru kwa sababu wamekuja kwako, na wewe ndiye uliyesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Watu wako wameitikia wito wako, na habari njema ni kwamba hakuna ajaye kwako ukamtupa kamwe. Ninakushukuru kwa sababu naenda kuwatendea sasa. Kila mtu aliyekuja mbele zako na hitaji lake ambalo unalijua Baba, anaponong'ona nawe ndani ya moyo wake, Ninakusihi Baba ukamwangalie. Ninakusihi Baba ukajibu. Ninakusihi Baba ukatue mizigo ya wana na binti zako. Ninakusihi Baba ukafute machozi katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna wagonjwa waliopita mbele kwamba tatizo lao ni ugonjwa, wanatamani uingilie kati, wewe Mungu uliyeumba, ambaye unaweza kuumba tena, ninakusihi ukaumbe tena katika miili yao katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu amepita mbele na anataka uponyaji, Bwana ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, kila jicho likiwa limefumbwa, moto wa uponyaji ukapite na nguvu ya uponyaji ikapite na watu wako wakapate kupona katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu amepita mbele na changamoto yake imesababishwa na nguvu za giza, mapepo kwa aina zake, ushirikina na aina zote za nguvu za giza, Baba, masaa haya kila jicho likiwa limefumbwa, ninakusihi Baba, watu wako kaweze kuwaokoa kutoka katika nguvu za giza. Baba, moto mtakatifu, malaika watakatifu washuke na wakawasaidie watu wako, kila nguvu ya giza ikateketea katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu ugonjwa wake umesababishwa na mapepo yanayojigeuza kwa aina yoyote, sasa hivi mapepo kimya kimya yakateketee na watu wako wakapone sasa. Kama kuna mtu hali yake aliyomo ni matokeo ya nguvu za giza, Baba ninakushukuru kwa sababu kifo cha Kristo msalabani kilimnyang'anya shetani nguvu, hana mamlaka juu ya yeyote anayekukimbilia. Sasa watu wako wawe huru sasa. Moto mtakatifu ukapite, ukateketeze kila aina ya nguvu za giza, ukateketeze mazindiko na uchawi na kila kilichofanywa katika ulimwengu wa roho, Baba, kikateketee na watu wako wakawe huru sasa. Asante Mungu kwa sababu unatenda sasa. Kila anayekuomba kwa ajili ya uchumi mtendee, anayekuomba kwa ajili ya mahusiano mtendee, wanaoomba kwa ajili ya ndoa zao watendee, wanaoomba kwa ajili ya marafiki, wazazi na watoto wao, Baba wasikie. Asante Mungu maana umesikia. Asante maana umetutendea. Sifa na utukufu virudi kwako. Wapendwa, Baba yetu wa mbinguni amesikia maombi yetu. Baba yetu wa mbinguni amesikia maombi yetu. Tumrudishie sifa na utukufu. Baba, watu wako nimewahakikishia kwa sababu ni kweli umetenda. Nimewaambia wakurudishie sifa na utukufu. Jina lako limidiwe. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amina.